Bwana. Je, wewe ni mzazi? Katika uzazi wako ulishawahi kukaa na baba mkapanga jina la mtoto? Ushawahi kubishana? Ushawahi kugombana wewe na mzazi mwenzio kisa tu jina kataka yeye alafu umekuwa sio, alafu wewe unataka lingine? Lakini pamoja na yote umeshawahi kuwaza mtoto wako atakuja kuwa nani baadaye? Hebu nitumie message niambie wewe, wakati wa ujauzito wako kupitia namba yangu hiyo hapo, nitumie message niambie umeshawahi kugombana ukawa ugomvi mkubwa, mnagombea jina nyumbani na mlikuwa mnagombea jina gani labda? Lakini vile vile niambie kuhusiana na unapenda mtoto wako aje kuwa nani baadaye mara akiwa mkubwa, na mambo yetu yatakuwa ng'ari ng'ari, yatakuwa pambe. Lakini hapa kwenye ndoa leo ninaye Zena. Zena naye nimemuuliza swali hilo hilo, lakini nimeongea naye sana mengi. Zena ni mjasiriamali, lakini anasapotiwa kwa karibu sana na mumewe, lakini pia na safari yake aliyopitia na mengine mengi. Karibu kwenye ndoa, ninaye Zena.
Ng'ari ng'ari.
Anakwenda kwa jina la Zena, mengine atasema yeye, maana mimi nitaongeza, nitatia chumvi. Ni mama wa mtoto huyu mmoja, anampenda sana mwanaye, kaniambia. Nataka kujua kwamba huyu mtoto yeye vipi mazingira yake katika kumweka salama. Yeye ni mama, kumbuka siku zote hapa tuna afya, ile afya ya mama. Anakuambia mama akiwa salama, familia imekuwa salama. Yeye kama mama, jukumu gani analichukua kuhakikisha kwamba huyu bwana mkubwa anakuwa salama kabisa na katika mikono salama katika maandalizi yake ya kumleta hapa duniani ilikuwaje, na mengine mengi utayajua. Lakini pia ni mpambaji maarufu kweli kweli, akikupambia basi utatikisika ukumbi wako. Hata my wedding, wedding ya bwana mkubwa Kusolwa mwenyewe alivyochukua jiko alipamba yeye na mengine mengi utayajua. Asalamu alaikum Zena.
Wa alaikum salam.
Zena, queen of what?
Event design.
Event design. Tena katia kabisa na t-shirt yake, mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Mambo vipi lakini?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mumeo wa jambo anasemaje?
Hajambo. Mzima.
Leo asubuhi mwisho kabisa alikwambia nini wakati unaagana naye?
Kwa heri mke wangu, nakwenda kazini.
Kazi njema.
Ya, kazi njema.
Na wewe ukamwambiaje?
Nikamwambia haya mume wangu, baadaye tutaonana.
I love you, I love you baby.
Yeah.
Haikuhusika.
Ah, hizo zipo kila muda, kila saa, ya, kwenye simu kawaida ya.
Zipo kama kawaida. Mambo yanakuwa mazuri. Unajisikiaje ukifanya shughuli yako yote lakini unajua nina mwanamume pembeni anani protect?
Yeah.
Unajisikiaje?
Ya, najisikia faraja sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu ananisupport sana. Ya, namshukuru sana kwa hilo. Ya.
Kwenye ndoa leo ninaye Zena, ni mke nakwambia halali kabisa wa bwana nani?
Frank Joseph Mpewa.
Frank mwenye. Sawa kabisa. Ana mtoto nimesema.
Yeah.
Nataka kujua kuhusiana na mtoto wenu.
Yeah.
Najua kulikuwa na heka heka kwanza za kupata ujauzito. Process ilikuwaje?
Yeah.
Ulichelewa ulivyoolewa, ulichelewa kupata ujauzito au ulipata haraka? Maana kuna kuchelewa afu kuna kupata haraka.
Yeah, niliolewa mwaka 2010, nikabahatika kupata mtoto mwaka 2012.
12.
Yes, na sasa hivi tuna ndoa ya miaka 8.
Ndoa ya miaka 8. Hongera.
Yeah, asante.
Umejitahidi kwa wanawake wa mjini.
Yeah.
Hongera sana, uko vizuri na bado baby inatambaa.
Asante. Asante. Yeah, kama kawaida.
Mambo yanakuwa mazuri kwa kweli.
Yeah.
Najua 2010 mmeoana, 2012 miaka miwili hivi vilikaa.
Yeah, yeah.
Ukupata kidogo vipi? Na hamu ya mtoto, hakuwa na hamu hamu hivi.
Hapana. Yeah, hamu tulikuwa nayo lakini tulipanga baada ya miaka 2 ndio tuweze kupata mtoto.
Ndio. Ah, kumbe mlipanga.
Yeah. Yes, kwa sababu yeye alikuwa anasoma na mimi nilikuwa nasoma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mipango baada ya miaka miwili.
Yeah, ilikuwa mipango ya.
Na kweli miaka miwili ilivyoisha kitu kikawa hivi.
Yeah, tukapata mtoto wetu wa kiume ndio mpaka sasa tuko naye.
Najua alivyokuwa tumbo limeingia, kila mtu alikuwa na hamu hamu, mshawasha. Hamkugombea majina hivi.
Sana.
Yeye akawa anataka lake, wewe ukawa unataka lako.
Nilimwachia yeye achague.
Kwa nini yeye?
Na kwa sababu nilipenda mume wangu ndiye achague jina la mtoto.
Unasikia faraja kuwa na mume wako na akachagua kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeye akachagua nani? Alichagua au baada ya kujifungua ndo
Mume wangu alikuwa anapenda sana mpira. Kwa Kwa hiyo kila siku alikuwa akichagua majina, majina, mwisho ya akaja akapata jina la Sniger.
Yalikuwa mengi. Ronaldo alikuwepo. Yalikuwa majina mangapi hapo?
Alipata Ryan, alipata Giggs, akapata na Sniger. Kwa hiyo alivyokuja kwangu akaniambia tuchague zuri, nikamwambia Sniger zuri.
Haya, ukalipenda Sniger.
Yeah. Yeah.
Hamkulumbana kwenye hilo.
Yeah, kabisa tukulumbana.
Wazazi, maana kuna wazazi watata kama mamangu, yeye anataka jina yake kila saa tulifyatuke lenyewe tu.
No. Hapana.
Yeah, hawakulalamika.
Wazazi wetu tunashukuru, yani hawaingilii mambo ya familia yetu. Kwa hiyo yes.
Ni nyinyi wenyewe. Akaja baby boy, mkafurahi.
Yeah. Yeah.
Vipi kama mzazi, unajua kuna kiwishowishi kile. Mimi natamani mwanangu na mimi awe mcheza mpira au hivi. Anapenda nini kwanza?
Sniger anapenda sana mpira, yani jina alilopewa limeendana na yeye. Yeah.
Likampelekea. Lakini nyinyi, wewe unapenda binafsi, wewe unapenda awe nani?
Yeah. Kwa sasa kwa sababu bado ni mdogo, huwezi kujua kipaji cha mtoto.
Hujawahi kufikiria kwamba mwanangu akiwa hivi
Anapenda habari za mpira na anaongelea habari za mpira, ila si unajua ni utoto.
na wewe unapenda?
Yeah, mi designer, event designer.
Kwa hiyo akiwa kwenye mpira una support?
Sometimes na support, lakini si unajua nimebase sana kwenye
Mama bora ni yule anayelinda familia yake. Niambie, unamua jina yake gumu kidogo, Sniger.
Sniger.
Hilo hilo Sniger.
Yeah.
Una mfanyaje Sniger awe katika mikono salama katika usiku wake na mambo mengine na nini?
Yeah.
Vipi una au mchana wake unamlindaje mwanao?
Mtoto wangu kama kawaida namlea malezi yote anatakiwa kulea mama, nahakikisha amekula vizuri, amekwenda shule, nafuatilia diary zake, nawasiliana na walimu, yani namlea, yani namshukuru Mwenyezi Mungu ya yeah.
Vizuri. Wewe ni mama bora sana.
Ng'ari ng'ari.
Okay, turudi sasa katika shughuli zako za biashara. Najua ni designer wa shughuli mbalimbali.
Yeah.
Nani alikufanya ukaingia huku?
Nilivyomaliza shule nili graduate bachelor degree of Banking and Finance IFM miaka 3 iliyopita.
What?
Then nikaenda China, nilikuwa nafanya business za biashara ya kuuza vitu yeah, yes, tofauti tofauti orders.
Tofauti tofauti.
Nikaenda course ya designing and event.
Uko China.
Yes. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisi base kwenye kitu ambacho napenda, kwa sababu before nilikuwa napenda sana mambo ya decoration.
Okay.
Hata nyumbani kwangu nilikuwa nikifanya hiki, napamba hapa, nafanya hivi.
Decorate mwenyewe.
Kwa hiyo nilikuwa nina idea na nilikuwa naipenda hii kazi. Kwa hiyo nilipopata chance ya kwenda China, nikaingia na kozi.
Ukafanya muda gani?
Yes. Miaka 2.
Safi. Kwa hiyo ile ya AFM kwanza kidogo ukaiweka.
Nilimaliza.
Yes, of course nimemaliza, lakini ukaiweka pembeni, ukuifanyia kazi.
Yeah. Yes.
Unafanya na hii ya
Yes, nikafata hobi yangu.
kile hobi yako inachotaka.
Yes. Kwa hiyo vyeti niliweka pembeni kidogo.
Ukaviweka pembeni ukafanya hivyo.
Yeah.
Wengi wamefanya hivyo, hata Maznat nafikiri ameweka sheria yake kidogo chonjo, anafanya mambo haya ya urembo na mambo mengine.
Yes. Yeah. Yeah.
Niambie, soko sasa, najua mko wengi sana hivi, wewe la kwako linakuwaje, linakuwa la kipekee, unalifanya liwe la kipekee?
Mimi namshukuru Mungu, niko karibu sana na washereheshaji wenzangu. Yeah. Niko close na ma MC, wapambaji wenzangu, yani na uhusiano mzuri na washereheshaji wenzangu. Kwa hiyo kupeana kazi kwenye soko ni kitu cha kawaida, yeah.
Inakuwa kawaida, mnapeana Mtu kazi siku nzima.
Yes, sababu kama MC akipata kazi ya MC anamshauri mteja kwamba hebu mchukue mpambaji fulani.
Mpambaji.
Yeah, mpambaji fulani, yeah.
Kwa hiyo inakuwa mzuri. Kwa hiyo soko liko vizuri.
Yes. Soko liko vizuri kutokana na mahusiano mazuri na watu. Yeah.
Ziko design ngapi sasa hivi? Au design ambayo inayokiki sasa hivi ni ipi?
Yeah. Saizi design ni nyingi, lakini inayo kiki, unajua kila mpambaji ana design zake.
Ndio.
Yeah. Mimi nina design zangu na wengine wana design zao, lakini design saizi ambayo tunatamba nayo ni artificial flowers ndio imetawala.
Artificial.
Yeah, yes.
Kwa hiyo yale ya Arusha sasa
Ya Arusha tunatumia sana sana kwenye meza, lakini stage tumetawala artificial flowers.
inakuwa
Yeah.
na nimeona ina kikio ina
Yeah, artificial flowers, banners. Yeah.
zinakuwa vizuri sana.
Yeah, ndo stage ambayo imetawala.
Ile ya kusolwa ni style gani hiyo?
Ile nilitumia banners na artificial flowers. Yeah, niliweka banner ya zebra, ya kitambara cha black, yes, mbele.
Artificial flower. Nimeona pale. Ilikuwa nzuri, ilikuwa safi.
Asante.
Nikaipenda nikasema ngoja niongee pia na Zena mambo yanavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akitaka unamshauri au anachokitaka yeye ndio unampa?
Mimi naangalia kwanza mteja anataka nini. Huwezi ukakurupuka from nowhere ukamwambia mteja nitakupambia kwa shilingi fulani. Huwezi kujua ana uwezo na hicho na hiyo hela au ana bajeti nayo au hana. Kwa hiyo unatakiwa umsikilize kwanza mteja anataka nini.
Mimi nataka cha milioni 1.
Yes, unamfanyia, huwezi ukachagua kazi.
Cha milioni 1.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na uwezo wake.
Kwa hiyo kila mtu unatakiwa umfanyie kutokana na jinsi anavyotaka. Yes.
Ni harusi peke yake unapamba au events zote?
Event zote, zote.
Kila aina.
Kila event, engagement, birthday, wedding, send off, sherehe aina yote mpaka misiba.
Kila kitu unafanya.
Yes, kila kitu nafanya, ila kwenye msiba iko kipekee zaidi.
Iko kipekee.
Yeah, huwa sichaji kuhusu msiba.
Cha
Kama mtu atanitafuta kuhusu msiba, yani inakuwa kama mchango wangu katika jamii.
Kwa hiyo unatoa, unaenda free kabisa.
Yeah. Yes, nafanya free msiba.
Wacha.
Yeah.
Du, safi sana kabisa. Hebu watu kule wape namba yako ambako mtu anaona kwamba mimi hapa nina shughuli yangu na nataka au nina msiba, kumbe kuna free kabisa of charge hapa kutoka kwa Zena M20.
Okay. Okay. Yes. Yeah. Namba yangu ya simu ni 0764 600 608. Instagram natumia Zena Queen of Event Design. Facebook natumia the same Zena Queen of Event Design. Kwa hiyo wateja wangu karibuni sana, nawapenda, karibuni, mtapata huduma nzuri kutoka kwa Zena.
Na mambo
Yeah.
Mume wako ana asilimia ngapi za kukusapoti katika shughuli hii ambayo unaifanya?
Ana 100% kwa support.
100.
Yeah.
Unamwambia nini bwana yule bwana sana?
Namshukuru sana na nampenda sana. Nashukuru kwa support yake. Namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uvumilivu ya kunivumilia kwa sababu kazi zetu tunarudi usiku sana. Yeah, changamoto ni nyingi.
Sana.
Kwa hiyo namshukuru sana kwa kuniamini na kunivumilia. Yeah.
Kuna wengine wakipata kuaminiwa, wakipata chance kama hiyo, wanafanya kazi usiku, wanapatia humo humo. Tunawajua kuna watu wamelanduka, wanakwambia ana kikazi chake cha usiku, ndio mume wake kamwamini yeye, tena ndio uaminifu anautumia humo humo.
Yeah.
Unamwambiaje mtu kama huyu ambaye wanatumia nafasi za waume zao kuwaamini vibaya?
Uaminifu ni tabia ya mtu. Yeah, unajua tuna miaka 8 sasa hivi. Kwa hiyo ananijua nilivyo na mimi namfahamu ilivyo. Kwa hiyo kama mtu utaamua kuenda kinyume, nadhani ni uamuzi. Yeah.
Waambie kitu chochote mashabiki zako au chochote unachojisikia kusema sasa hivi.
Mashabiki wangu napenda kuambia kwamba nawapenda sana na niko kwa ajili yao. Yeah. Kwa wategemee vitu vipya zaidi kutoka kwa Zena kwa sababu nafanya hii kazi kwa moyo na kwa upendo, sifanyi kwa ajili ya maslahi.
Ndio.
Yeah.
Na nimeona.
Yeah.
Una ujumbe gani kwa wanandoa?
Kwa wanandoa ujumbe wangu ni kwamba uaminifu ndio kitu kikubwa.
Uaminifu ndio kitu kikubwa.
Yes. Yeah, kwa sababu usipomwamini mwenzio, sidhani kama kunakuwa na amani ndani ya ndoa. Yeah.
Uaminifu ndio kitu kikubwa, nalichukua kutoka kwa Zena. Michepuko tuwaachie pale Tazara ambako kuna barabara za kuchepuka sasa hivi zimeruhusiwa kwa ajili barabara inatengenezwa, lakini ndani ya ndoa yako kaa utulie, michepuko inakuwa sio mpango, not ng'ari ng'ari.
Yeah. Yes.
Mimi nakushukuru sana Zena kwa kuja, lakini kila la heri katika kazi zako.
Yeah. Asante. Okay, okay.
Labda kama una chochote cha kujisikia kusema na kuruhusu.
Chochote ni kwamba nashukuru sana Clouds kwa kunialika katika kipindi chenu na kushukuru Sakina. Next time Mungu akipenda tuonana tena.
Asante sana, najua utanipambia sana.
Okay. Okay.
Nari nari.